Aina tofauti ya vitunguu ikiwemo kitunguu cha matawi, kitunguu maji na pia kitunguu saumu. Kitunguu maji ni aina mojawapo ya kiungo muhimu katika mapishi. Katika eneo la Lukenya, kaunti ya Machakos, tulizungumza na mmoja wa wafanyikazi wa shamba hilo kwa jina David Mambo kuhusu kilimo hicho. Mkulima hununua mbegu kutoka kwa wataalamu kisha hutengeneza kituta kwa kuchanganya mchanga, samadi na kumwagilia maji kisha huzipanda mbegu zake.
Tunatoa mbegu, tunaenda kwa Agrovet, tunanunua mbegu, tunaleta, tunakuja kuweka kwa nursery. Kwanza unachimba hiyo nursery, unaitengeneza vizuri, unaiweka ile mbolea ya ng'ombe, alafu unailainisha, ndio unakata laini hivi, unaweka mbegu.
Mbegu zikiendelea kuota, mkulima anafaa kulima shamba ili kufanya udongo laini ili kuwezesha kitunguu kukua kwa urahisi kisha kuchanganya mchanga na samadi. Baada ya mwezi mmoja, mbegu huota kisha mkulima huzing'oa kutoka kwa kituta na kuzipanda kwa shamba alilotayarisha.
Tunafunga drips, tunapanda tukifuata hiyo drip vile imewekwa. So tunapanda katikati ya shimo, katikati vile mashimo iko.
Baada ya kupanda, kitunguu maji huhitaji kutunzwa kwa kumwagiwa maji, kunyunyuziwa dawa wadudu wanapojitokeza na pia magugu huondolewa.
Inahitaji mbolea, utaiwekea mbolea ile ya ng'ombe, na pia kuna madawa utatumia juu kuna wadudu.
David Mambo alitueleza kuwa unyunyiziaji maji wao huwa rahisi kwa sababu wao hutoa maji kwa bwawa na kuwezesha kilimo chao. Kitunguu maji huchukua miezi 3 kabla ya kukomaa ikiwa mkulima atakitunza ipasavyo.
Maji tuko na damu, so tunapiga maji kwa damu, tunaleta tunaweka kwa hizi tank, alafu tunatoa kwa hizi tank, tunakuja kumwagia hapa kwa shamba.
Kitunguu maji kinapoendelea kukomaa, mkulima anafaa kutafutia soko. David Mambo alitueleza kuwa wao wana soko tayari, kwani kuna hoteli ambapo wao huuza mbali na wafanyabiashara wengine.
Watu wanakuja wananunua hapa kwa shamba, wengine wanakuja wananunua wanapeleka sokoni, pia tunapeleka kwa hoteli, hata sisi tunapeleka sokoni.
Kulingana na David Mambo, kitunguu maji kina faida nyingi kwani huchukua muda mfupi kukomaa.
Kitunguu iko na faida na inachukua muda mfupi.
Kilo moja huuzwa kwa shilingi 100 na hata zaidi kulingana na msimu. Kitunguu maji ni kiungo kinachotumiwa sana kwa mapishi, hivyo huhitajika sana, jambo ambalo hufanya mkulima kupata wateja kwa urahisi.
Ile wakati kuko kuzuri, kitunguu kilo moja inatoka 100. So ikipungua inaenda mpaka 40.
Magdalene Munyambo, makala ya Kilimo na Undugu.